Ameenda wapi?
Ameenda church.
Narudingi saa ngapi?
Mi sijui.
Hakuna Mungu kama wewe. Leo mama Assembly irwati bulahi. Haya. Kwani mwakonenda ya? Yaani muni hey, hey. Mko namna gani?
Tuko poa.
Eh. Haya, Peshi. Ni aje? Leo tumekuwa kanisani, mambo imekuwa smart. Yaani nakwambia maneno imekuwa ikiflow tu makova ki kholomosha takalo. Ni aje sweetheart?
Uko na church kulikuwaje?
Ah, church kulikuwa sawa sana, kumekuwa smart kabisa. Nilikwambia asubuhi twende, wewe ukasema namna hii namna hii namna hii. Eh? Church yani tu kumekuwa tu kuimba na kusifu, kuimba na kusifu, nimecheza mpaka hata nimechoka kabisa. Eh? Mumeshinda aje hapa?
Walihubiri verse gani?
Hapo pabasi ndio si kushika kidogo lakini
Wala la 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 la. Yaani hata hadi kanisani umeenda huko unaona uko na Biblia, uko na kitabu ya hata ya kuandika. Hata verse yenyewe ukumbuki ulihubiriwa verse gani?
Najua furaha ilikuwa mingi sasa unajua
Kwa hivyo hujaenda kanisa?
Eh? Jibu.
Ulikuwa umeenda kuangalia Mama Assembly. Wewe ni faida gani uende kanisa?
Hao ndo wanakanga nyuma ya kanisa huko tu hata wajua au nini?
Aki mimi leo tu usiponiambia tu verse yenye mlisoma leo kutaharibika kwa hii nyumba, sikudanganyi.
Lakini hakuna haja mambo yaharibike.
Hapana.
Wacha utakumbuka, wewe fungua tu nini, uangalie utafute ile verse mlisoma.
Kimakosa ni ameacha mtoto kwa mlango.
Umfundishe. Ala.
Sasa mwana alificha kalamu yangu, mtoto alificha kalamu yangu. Sasa unaona hata kalamu hakuna. Sasa sina kitu ningeandika.
Kalamu ndo ilienda kanisa ama ni wewe?
Ni mimi nilienda, lakini sasa unajua furaha ilikuwa kwanza mama Assembly imbie kule hii.
Kwa hivyo
Hakuna Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe.
Hiyo tu ndo ulikuwa unaenda, nilijua tu, nilijua.
Nimbe mama Assembly namna hii. Mama Assembly alikuwa ananijaza sana mpaka nafurahia, naona kweli hakuna Mungu kama yeye. Yaani Mungu mwenye ameumba, Mungu mwenye ameumba mama Assembly.
alafu ukasahau vitabu.
Mama Assembly anafurahisha kweli kweli. Mpaka naona kweli hakuna Mungu kama yeye.
Hata mimi nataka nijue hiyo kanisa. Huyo bwana Mama Assembly nataka sasa akuwe wangu.
Kanisa ishaisha, watu wameshatoka huko, utajuaje?
Next time naenda na yeye.
Umepata kondoo.
Hautashinda kunikalishia hapa mtoto kwa mlango.
Peleka huko. Peleka hii kondoo huko. Eh?
Sasa unajua huyu ajuangi kuvaa skirt. Unajua yeye bafala kamisi.
Ah.
Mambo na skirt wewe achana nayo.
Huyu
Ni roho inaenda kanisa, si mtu, si skirt.
atakangi kuvaa kamisi.
Eh.
Sasa mkanisa mweru unyala kutebuchiri kamisi ta.
Mavazi.
Sasa huyu ataenda na longi mkanisa.
Mavazi pia.
Hapana, si sahi madam. Unajua mama Assembly wa kanisa yetu wako very strict.
Hapana.
Ndio maana anatuimbia wimbo inatufurahisha kila wakati.
Na wewe kwa nini kama ako very strict, kwa nini ulikuwa unaenda kumwangalia mpaka hata hujui mlisoma nini?
Ah, madam wacha maneno mengi. Ubere wito kondola.
Ah. Kwa.
Ngoja kidogo.
Ah.
Funguo ngora ni kama
Ele fungu. Umesahau kanisa ni tena?
kwa kabe mkanisa na molo.
Juu ya Mama Assembly.
Na hawacha mambo mengi. Sasa
Kuzuka nini?
We Peshi, ulikuwa umekunywa uji? Oh, nilikwambia usifinye mlango, anti anakuja sasa wewe khando ukhuli lufongo ni kama ngoriti.
Wewe tafuta kifungu, mimi unanichelewesha. Nataka tu niambie kwa nini uliacha mtoto kwa mlango.
Ama mbomoe.
Hivyo tu.
Sawa, sasa shika hiyo, acha tuongee na mzee mwenzangu.
Sishiki.
Hata biashara ashike.
Peshi, unaweza shika namna hii? Acha tu.
Sisi tunarudi sasa hivi tunaweza kuongea.
Wacha niongee na mzee.
Alafu baba nikuja nikupatie nini?
Lakini nilikwambia ikanisa lireu itemo.
Eh.
Wakolata hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu. Yaani mama Assembly ukimwangalia.
Eh.
Hai. Abuala kamisi wale hii.
Leo utaenda kulala kwa Mama Assembly.
Anajua kuvaa kamisi mzuri sana.